Yes, karibu sana mtazamaji wa Niyako TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kila siku ya Alhamisi ya Julai 31 ya mwaka 2025, na kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi ni kwamba nikusihi usiache kubonyeza na subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Taarifa kubwa kutoka hapa nyumbani Tanzania ni juu ya sakata na ishu nzima ya kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo pia leo majira ya saa 9 alasiri wanakwenda kumtambulisha mchezaji mwingine wa tatu mara baada ya kwenda mara ya kwanza kumtambulisha ni beki kutoka kule Mamelodi Sundowns, huyu ni Rushine De Reuck, lakini pia wakaweza kumtambulisha hapo siku ya jana kiungo mkabaji ni Alassane Kante ambaye ni mchezaji wa pili kutambulishwa, lakini leo saa 9 na alasiri kwa saa za Afrika Mashariki wametangaza kwamba wanaendelea pale walipoishia na kwamba leo wanakwenda kumtangaza kiungo mpya, kwa maana mchezaji mpya baada ya kuwatambulisha wachezaji wawili, mmoja ni beki lakini pia mwingine ni kiungo. Lakini mbali na hivyo, Ahmed Ally pia ameweza kufunguka mengi zaidi baada ya sajili ambazo ameweza kuzifanya ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club. Na kama unavyojua shauku ilikuwa ni kubwa baada ya kukaa kwa muda mrefu, lakini wakaanza kutangaza rasmi nani wanamsajili na nani wanakwenda kumwacha. Baadhi ya wachezaji wengi wameweza kuachwa, kina Chema Malone Fondoh, lakini pia Victor Nouma na wachezaji wengineo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote, maswali yamekuwa ni mengi mitandaoni, watu mashabiki wa Simba wakijiuliza na wakiwa na maswali kwenye vichwa vyao. Je, ni wapi anakwenda Chema Malone Fondoh na ni kwa nini ama amekwenda timu gani? Lakini pia Simba baada ya kutoa thank you ya Chema Malone Fondoh, lakini maswala yalikuwa ni mengi, lakini anakwenda wapi? Sasa Ahmed Ally ameweza kufunguka na kuweka mambo clear na kusema kwamba Chema Malone wamefanya biashara na kusema kwamba wameweza kumuuza na timu ambayo Chema Malone Fondoh ameweza kwenda na kuitumikia klabu kwa maana ya kari yake ya muziki, kwa maana ya mpira ya msimu ujao anakwenda kutumikia ama atakwenda kuonekana kule nchini Algeria katika timu ambayo inafanya vizuri katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hii ni timu ya USM Alger ambayo ndio Chema Malone Fondoh ameenda kule USM Alger, na Simba waliweza kufanya mabadilisho baada ya kumuuza Chema Malone na kuweza kupata nafasi ya kumsajili Rushine De Reuck, kwa maana ya mbadala wake wa Chema Malone ni Rushine De Reuck, ambapo pia Ahmed Ally ameweza kufunguka na kusema kwamba Simba wameweza kupata pesa ndefu baada ya kumuuza Chema Malone Fondoh kwenda kule USM Alger. Lakini hapo siku ya jana pia taarifa zilitoka ndani ya klabu ya USM Alger kwamba tayari wameweza kumtambulisha beki wao mwingine mpya ambaye ni Chema Malone Fondoh, na hivyo ndivyo ambavyo Ahmed Ally ameweza kuweka mambo clear. Lakini yote kwa yote, mashabiki wa Simba wakae tayari leo majira saa 9 kwa saa za Afrika Mashariki wanakwenda kumtangaza mchezaji wao mwingine. Je, ni mchezaji anakwenda kuhudumu nafasi gani? Je, ni beki ama ni kiungo ama ni mshambuliaji ama ni winga? Yote kwa yote tunasema macho na masikio, lakini pia ni kuombe endelea kubaki hapa ndani ya Niyako TV majira ya saa 9. Pia tutakuletea update kuhusiana na mchezaji gani ambaye ameweza kutambulishwa leo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kama ambavyo umeweza kutoa taarifa awali ya ikifika majira ya saa 9 wanakwenda kumtambulisha mchezaji mwingine, kwa maana wanaendelea pale walipoishia. Mimi ni Official Moto Msemaji, hii ni Niyako TV. Unaweza kunifollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Official Moto Msemaji, lakini pia una nafasi kubwa kuweza kutufollow kule TikTok kwa jina moja la Niyako TV. Hii ni Niyako TV, nasema habari yako ni habari yetu.